Pressure ile, mapigo ya moyo inalazimisha damu kupita kwenye nini? Kwenye mishipa ile kwa lazima. Matokeo yake unapata nini? Heart attack. Tunakusahau saa hiyo hiyo. Tunakusahau saa hiyo hiyo. Kwa hiyo nasema amani ya Mungu ipitayo akili zote. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Kwamba ufunikwe, akili yako ifunikwe na amani ya Mungu inayopita uwezo wako wa kuwaza, uwezo wako wa kufikiri. Na amani ya Mungu ipitayo fahamu zote itawahifadhi. Sasa wewe unapopata stress, uliopo hapo unaoniangalia, unapopata stress unafanya nini? Unachukua hatua gani? Kitu cha kwanza kitakachokufanya usiwe na mahangaiko ni maombi na kumhusisha Mungu katika hali iliyotokea. Na ukifanya hivyo, Mungu analeta utulivu ambao utakuhifadhi katikati ya misukosuko. Unakuwa uko kwenye misukosuko, lakini unapata utulivu. Huna kazi, lakini una utulivu. Umeachika, lakini una utulivu. Umedhulumiwa, lakini una utulivu. Ndio maana Daudi anasema nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, sitapata stress. Kwa sababu nini? Bwana yuko pamoja na mimi. Wengi tunakosa amani ya Mungu. Matokeo yake ile hali ya kujisumbua na kuhangaika, stress, inakuwa haitawaliki na inaleta madhara ya kiafya. Yaani hapa Mungu anaposema msijisumbue, yani kwa lugha hii tungesema msiwe na stress, kwa sababu stress inakusumbua tu, haina kitu kingine cha ziada zaidi ya kukusumbua. Kwa hiyo anachosema usiwe na stress, usijisumbue. Kwa hiyo Mungu anachosema hapa, anasema kwamba mtu anapokuwa na stress anahitaji uwezo wa ndani wa kujitawala. Na ndio maana kule tumesema kwenye Mithali 25:28, mtu asiyeweza kutawala nafsi yake ni kama mji ambao hauna boma. Ni kama boma ambalo halina nini? Halina fence. Halina fence. Kwa hiyo Mungu anachotaka kuwe na stability katika hali yako ya ndani, kuwe na uwezo wa kujitawala. Na ndio maana tunasema stress management. Muangalie mtu kama Hana. Hana alipata stress ya mke mwenzake Penina. Wasomaji wa Biblia wanajua Penina anampa maneno yenye kumpa stress. Mwanamke gani hata uzai, mambo chungu mzima. Mpaka anakwenda kwa mume wake anamwambia nipe mtoto, nipe. Mume wake anamwambia sasa, kwani mimi ndio ninaotoa watoto? Kwani mimi ndio ninaotoa watoto? Kama Mungu mimi nitafanya nini sasa? Yaani anakwenda anamsukuma mume wake, anamsukuma. Utafikiri mume wake yeye ndio nipe mtoto, nipe mtoto. Anamwambia sasa mimi, soma Biblia yako vizuri. Ile yote ni stress. Ni stress. Ni stress. Ni stress. Na ndio maana unaweza ukakuta hata wanaume wengi tunakufa kabla ya wakati kwa sababu ya stress. Wanawake wenzetu wanazungumza zungumza, kwa hiyo wanatoa pressure zao zile, wanazitoa pressure zao. Sisi utasukumwa, utasukumwa, lakini basi umekaa nayo hivyo. Mama kaona kule sijui mwenzake kasuka nywele namna gani, sio nini, anakuja huku ndani hajui wewe kipato chako, kidogo anasukuma tu, pressure. Bwana utaniua mimi, pressure. Na yeye anataka nini? Anataka tu Taka tu. Sasa utavaa kama wao, utaweza wapi? Na kipato chetu ndio hichi. Sio kwamba sipendi uvae.
Sio kwamba sipendi ule vizuri, sio kwamba sipendi haya yafanyike, lakini sasa unakuta hiyo pressure, mwisho unakuta baba lip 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 lip
Huyu.
Watu wanaanza parapanda Italia, oh. Saa nyingi mtu hayupo. Lakini hizi pressures zinapunguza sexual drives. Sexual drives. Na waangalie vijana wengi nyakati zetu za sasa wana tatizo la kupungukiwa na nguvu za kiume. Sababu nini? Stress. Stress. Wanataka vitu vikubwa, wanataka mambo makubwa, uwezo mdogo, kwa hiyo wanahangaika na stress, anapata stress, amridhishe mpenzi wake ambaye sijui kamsukuma afanye nini, afanye nini. Yani matokeo yake ndoa haipo tena. Ukizingatia hizo stress, alafu mavyakula yenyewe ndio machipsi, mayai, umiogo hawataki, basi kwa hiyo unakuta watu wana miezi, wana mwaka wa ndoa, matatizo yameanza huko ndani. Ni matatizo yameanza huko ndani. Ndoa haipo tena. Siongei haya kuwachekesha au kuwafurahisha, naongea haya kuwafundisha. Kuwafundisha wewe ulioko hapa na unayenisikiliza kwa njia ya YouTube, na kufundisha. Lazima ujue kutawala stress, kwa sababu madhara yake inadhalisha madhara mengi sana yatakayokuharibia mfumo wako mzima wa maisha. Mfumo wako mzima wa maisha. Ndio maana Mungu atupe neema ya kuridhika kuishi within the means, kwamba nakushukuru Mungu, huu ndio uwezo ulionipa na mke wangu au na watoto wangu, basi tupe kuridhika katika hali hii, utakapotubariki basi. Lakini tusitake kuishi nje au zaidi ya vile ambavyo Mungu, tusilazimishe. Sasa muangalie Musa, nilikupa mfano pale Musa, pressure na stress alizokuwa analetewa na watu, yeye alikuwa anajua mahali pa kwenda kuzitua. Kila watu wakija kumpressurize, yeye anakwenda kwa Bwana. Na ndio maana hapa anasema haja zenu na zijulikane. Unajua watu wana pressurize kabisa. Musa yeye akitoka pale anakwenda kwa Bwana. Anaambia, anatoa stress zake kule. Akirudi yuko vizuri. Stress management. Maombi ni therapy nzuri sana kwa kutoa stress. Ni tiba. Maombi ni tiba ya kutoa stress. Nenda kwa Bwana, nenda mbele ya Bwana, lia kule, toa machozi. Ukitoka pale unasikia una nini? Una amani. Kulia ni dawa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na amani ya Mungu ipitayo fahamu zote itawahifadhi akili zenu na fahamu zenu. Wakati akili inakwambia kajiue, amani ya Mungu inakuhifadhi, inakwambia hapana. Kwa nini ujiue? Stress inakuondolea hali ya kujitambua, hali ya wewe kuwa kama wewe. Stress inakuondolea hali ya kujitambua, inakufanya uishi uwe yule mtu ambaye sio tuliomtarajia. Stress inaharibu uwezo wa mtu wa ndani wa kuyaona na kuchambua mambo vizuri. Perception yako, mitazamo yako inavurugika kabisa. Stress inakuvuruga perception ulionayo huko ndani, mtazamo, muono wako, tafsiri ya mambo. Kwa hiyo wewe unakuwa sio wewe halisi, kwa sababu akili yako inakuwa kama imeingia ukichaa wa aina fulani, inakuwa sio normal. Na ndio maana unakuta mtu mwenye stress anaweza akaenda akanywa sumu, anaweza akatukana mtu, anaweza akapiga mtu, akafanya chochote. Ndio maana nasema haja zenu zijulikane, ili amani ya Mungu itawale akili zenu na fahamu zenu.
Stress inaibua hisia ambazo humpelekea mtu kufanya matukio ambayo anaweza kuja kujuta baadaye. Akatamka maneno ambayo anaweza kuja kujuta. Mwangalie mke wa Ayubu. Mke wa Ayubu ile ilikuwa ni stress. Ameuguza mgonjwa, mgonjwa anaona haponi, ndio anazidi tu. Kwanza amepoteza watoto, amepoteza mali, nyumba, amepoteza mifugo, lakini kama haitoshi mume tena ameuguza. Anaona mpaka anasema ha? Warusha anasema wai? Si mkufuru huyo Mungu ukafe. Mungu gani mkufuru huyo Mungu ukafe? Ile ni stress, ni stress. Inakufanya unatamka vitu ambavyo katika hali ya kawaida. Lakini nampenda Ayubu. Ayubu aliweza kumanage stress yake katika hali yote. Ayubu, Biblia inasema hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Bado alikuwa sober katika mind. Alikuwa stable. Anasema tupate mema tu kwa Mungu, tusipate na mabaya. Haiwezekani. Haiwezekani. Bwana alitoa na Bwana alitoa, jina la Bwana lihimidiwe. Alivyopata ile saga yote, Biblia inasema, soma vizuri kitabu cha Ayubu. Ayubu alirarua nguo zake, akamwabudu Bwana, akamsujudia Bwana. Mke wake amepata stress, anasema huyu Mungu hapana, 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 hapana. Stress inaweza ikavuruga mahusiano yako na Mungu. Stress inaweza ikaharibu mahusiano yako kwenye ndoa. Stress inaweza ikaharibu mahusiano na wenzio. Kwa hiyo lazima ujue kuitawala. Stress inaweza ikavuruga mfumo wa mwili wako, ikakuletea madhara kwenye mwili. Na wewe ukipata madhara kwenye mwili, hatutafaidika na wewe hapa. Na ndio maana Mungu anatupa hili somo. Wewe kama kiongozi, jua kutawala stress. Niliwaambia hapa siku nyingine kwamba nyinyi mnaweza msiwe na stress kama mimi, kwa sababu umeme hakuna, mchungaji, umeme hakuna. Maji nini? Mchungaji, maji. Gesi imeisha, mchungaji nini? Hey, mchungaji. Mimi nina stress kubwa kuliko ninyi. Ndio maana niwaambie kiongozi, huepuki stress. Maana unakaa wakati wewe ufikirii kwamba hiki, yaani ufikirii, umerelax. Mimi nakaa nakosa usingizi, nafikiria hivi kesho microphone hizi kuna betri kweli pale? Betri hakuna. Kuna nini pale? Yaani unafikiria. Ndio maana mkwe wake Musa alimwambia chagua watu watakao kusaidia mzigo kwenye mabega yako, watakaofikiri pamoja na wewe, watakaowaza pamoja na wewe ili kukupunguzia hiyo stress. Mgawane hizo stress. Na mimi Mungu amenipa ninyi tugawane hizi stress. Yaani kama mtakuwa hamfikiri kama mimi ninavyofikiri, hatutembei pamoja, basi mtakuwa hamna msaada kwangu. Kabisa, mtakuwa hamna msaada kwangu. Lakini kuwa kwako kiongozi ni ili wewe uweze kubeba pamoja na mimi mzigo nilionao kwa ajili ya maono ambayo Bwana ametupatia. Siwezi kubeba peke yangu. Siwezi kubeba peke yangu. Tunasaidiana huu mzigo ili kupunguziana stress. Na ndio maana hapa tunafundishana ili tuweze kubeba stress kwa pamoja, tuweze kuitawala, tuweze kuimanage ili kanisa letu liwe na afya, tuweze kuwaongoza watu vizuri. Vinginevyo ukiwa mtu mwenye stress utagombana na kila mtu kanisani. Kila mtu utagombana naye kanisani kwa sababu utakuwa na mitazamo negative, utakuwa na attitude negative, kila kitu utakitafsiri tu vibaya tu. Kwa hiyo itakujengea tu picha tofauti, utakuwa na stress na hutaongoza vizuri. Lazima uwe kiongozi, mtu mwenye utulivu, usio panic. Hata kama mtu amefanya nini. Ukishaona unataka kupanic, unarudi, unakwenda kwanza kwa Baba, anakupa nini? Amani yake ipitayo fahamu zote kwanza inakava ufahamu wako. Unarudi normal, unakuwa stable in mind. Mtu ambaye hayuko stable huku hawezi kufikiri vizuri. Na kama hawezi kufikiri vizuri, hawezi kuzungumza vizuri. Na kama hawezi kuzungumza vizuri, kufikiri vizuri, hawezi kutoa maamuzi vizuri.
Ndio maana huwa nawashauri watu wa kwenye ndoa, naambia saa umekasirika sio saa ya kuzungumza. Usizungumze. Unaweza ukatoa neno ambalo utaregret maisha yako yote kwamba kwa nini ulimwambia mwenzako hilo neno. Kwa sababu once neno limetoka, you can't swallow it back. Ndio limetoka hilo. Mwanaume gani wewe? Wewe umeliongea kirahisi rahisi, lakini kule mwenzako alivyolipokea kwamba hivi amenionaje? Kwa nini kasema hivi? Ana mwanaume mwingine mpaka mimi ameniona kwamba mimi mwanaume gani? Yaani analifanyia connotation, anatafuta naye tafsiri za kwake. Na shetani anamsaidia saidia pale, anamsaidia saidia, linakaa kule kwenye moyo. Wewe ulishamaliza kitambo, mwenzako linaendelea kufanya nini? Linaendelea kule. Ndio maana nasema maneno, ulimi umejaa sumu iletayo mauti. Kwa hiyo lile neno linakwenda linaongeza sumu, linaongeza sumu, linaongeza sumu, mwisho unaona mapenzi yamepungua. Mbona siku hizi unipendi? Tazama mdomo wako. Maneno gani unaongea? Umeongea maneno gani over a period of time? Yameweka sumu, yameweka sumu mpaka mapenzi automatically yameondoka. Yaani frustration, hizo stress usipoweza kuzitawala zitakufanya ufikiri vibaya, uzungumze vibaya, ufanye maamuzi yasiyo na tija. Know how to manage your stress. Na njia mojawapo ni kwenda mbele za Bwana, kukaa kwenye maombi, haja zako zijulikane kwa Bwana. Alafu Mungu atashusha amani yake itakayotawala ufahamu wako na akili yako. Utakuwa sober, utakuwa stable in mind, alafu utaweza sasa kuzungumza na mwenzako kwa kutumia maneno yenye kumjenga, maneno yenye kumpa mwanga, maneno yenye kuweza kumtia moyo, maneno yenye kuweza kumpa focus. Sasa maombi yanakuletea nguvu ya Mungu inayokufanya kuwe na mahusiano mazuri, kuwa na hali ya kuelewana kati ya ulimwengu wako wa ndani na ulimwengu wako wa nje. Unajua stress kwa lugha tu nyepesi, nikizidi kukudadavulia, stress manake kumekuwa na tofauti, kumekuwa na hali ya kutokuelewana kati ya ulimwengu wako wa ndani na ulimwengu wako wapi wa nje. Hakujaingiana namna hii. Kumekuwa na utofauti. Ndio maana unapata nini? Unapata stress. Kwa sababu umeona huku nje kwamba sina kazi, hii itakuwaje? Watoto itakuwa vipi? Kwa hiyo ulimwengu wa ndani na wenyewe ukalipuka. Umeona? Kwa hiyo kumekuwa hakuna makubaliano kati ya ulimwengu wa nje na ulimwengu wa ndani. Sasa unapokwenda kwenye maombi unataka kuleta harmony kati ya hali iliyotokea na ulimwengu wako wa ndani. Ndio maana muangalie Yesu Kristo. Anakabiliwa na kazi ya msalabani pale. Anaanza kupata stress. Anaona ni kazi nzito sana pale msalabani, huku ulimwengu wake wa ndani unaanza kutaharuki. Hakuna makubaliano kati ya ulimwengu wa nje na ulimwengu wa ndani. Kwa hiyo alichokifanya, akaenda kwenye maombi pale Getsemane, mpaka jasho la damu, anaambia Baba, ikiwezekana Baba, kikombe hiki kiniepuke. Jasho linatoka, anapeleka haja zake ili ulimwengu wake wa ndani uweze kukubaliana na ulimwengu wake wa nje, aweze kuwa at peace. Anambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini sio kama nitakavyo mimi, sio kama nitakavyo mimi, ila mapenzi yako yatimizwe. Biblia inasema malaika wakaja wakamhudumia, maana yake wakastabilize, wakaweka harmony, wakaharmonize ulimwengu wake wa ndani na ulimwengu wa nje ukakubaliana, akapata amani. Alipopata amani, akapata nguvu ya kusonga mbele. Mambo yanapokuwa hayaendi sawa kwenye ndoa yako, maana yake tayari ulimwengu wako wa ndani haukubaliani na ulimwengu wa nje. Sasa ili uweze kuwa sawa, lazima uingie kwenye maombi kuleta harmony ya ulimwengu wako wa ndani na ulimwengu wako wa nje, kabla hujazungumza na mume wako. Maana hapo ukiamua kuzungumza itakuwa ni matusi, kwa sababu sio wewe tena. Hapo kichaa chako kimeshakuwa cha level fulani. Kwa hiyo humuoni tena yule kama mumeo, humuoni tena yule kama mkeo, kichaa kimeshapanda level fulani. Ndio maana sasa ukiyasema yale mwenzako sasa, Hivi nimeoa mwanamke au nimeoa pepo? Yaani unafikiri mara mbili mbili kwamba hivi huyu ndani nimeoa mwanamke au pepo? Sio, yani ameshafika kwenye level fulani ya ukichaa, stress. Stress. Ndio maana ukijua mambo haya, wakati mtu ameongea kwenye hasira utamsamehe tu, hata kama aliongea mambo utamsamehe, utajua kwamba alikuwa kwenye a certain level ya ukichaa, hakuwa normal, ndio maana alitamka yale. Kwa hiyo una ignore kwa mtu mwelewa, kwa mtu mwelewa. Ndio maana hapa tuko tunapanuana fahamu zetu. Yaani ukijua mambo haya utaweza kuishi na mtu yoyote. Mambo madogo hayatakusumbua, hayatakusumbua, hayatakusumbua. Mtu anaye, kanitukana, kani nini? Mimi tunaachana, tunaachana wewe ndoa bwana. Tafakari kwanza. Weka hiyo harmony kwanza ya ulimwengu wako wa ndani na ulimwengu wa nje, vikubaliane kwanza kwamba ni kweli sina kazi, hali ni ngumu, hali ndivyo hivi ilivyo, lakini Mungu naomba kwanza utulivu. Yaani sasa ile hali yako ya ndani inakubali kupokea ile hali ya nje, kwa hiyo kunakuwa na harmony, kunakuwa na utulivu. Kunakuwa na utulivu. Ni sawa nimeachika, kwa sababu mume wangu ana sababu zake mwenyewe, kaona wanawake huko, sijui kawekewa madawa, kafanya nini, kwa hiyo ameniacha. Kwa hiyo unakwenda kwa Mungu kutafuta harmony, hali yako ya ndani ikubaliane na hali ya nje ili uweze kuwa normal. Kwa sababu ukifikiri unasema, hivi ameniacha mimi ananionaje? Unajiangalia huna kasoro, Unajiangalia unaona mzuri tu kabisa, na ukipita huko hata wanaume wengine wanakuita ita, wanasema hivi huyu kanionaje mpaka kaniacha. Kwa hiyo unafikiri kupita maelezo. Mwisho wa siku unaweza ukachanganyikiwa. Kwanza nenda kwa Bwana ili ulimwengu wako wa ndani ukubaliane na ulimwengu wako wa nje, uwe katika amani. Nilikueleza Sauli alipata stress kwa sababu ulimwengu wake wa ndani ulitofautiana na ulimwengu wake wa nje. Ulimwengu wake aliona Daudi anainuliwa, Daudi amepiga Goliath, wakina mama wanamfuata, watu wanamfuata. Ulimwengu wake wa ndani ukataaruki, ukatofautiana na ulimwengu wake wa nje. Kukawa hakuna harmony. Lakini kama ulimwengu wake wa ndani ungekubali kusema, ni majira Bwana amemuinua huyu kijana, amempa kwa sababu ya kusudi ambalo Mungu amelikusudia. Ngoja nimtie moyo, ngoja nimlee ili akae upande wa Bwana, afanye kazi nzuri zaidi kwa ajili ya Bwana. Kungekuwa na harmony kati ya ulimwengu wake wa ndani na ulimwengu wake wa nje. Lakini stress ilimletea misconception, ilimletea mawazo hasi ndani, ikamtofautishia ulimwengu wake wa ndani na ulimwengu wake wa nje, ambao ulimfanya asikae vizuri kwenye kiti chake. Matokeo yake akaanza kumuinda Daudi. Asijali kwamba Daudi amefanya mambo makubwa kwa ajili ya kusaidia taifa la Israeli. Asijali kwamba Mungu ameweka kipawa ndani ya Daudi cha kusaidia taifa lake la Israeli. Yeye hiyo hakuona kwa sababu ya stress. Stress, ndugu zangu, huwa haziangalii mambo mazuri. Ukishapata stress, huwezi kuona uzuri wa mtu, huwezi kuona positive side ya mtu. Utakachoona ni negative side, na itakusukuma kufanya kitu ambacho utakuja kuregret baadaye. Tawala stress zako. Ulimwengu wako wa nje siku zote ukubaliane kwanza na ulimwengu wako wa ndani. Utakubaliana vipi? Nenda kwenye maombi, mweleze Bwana haja yako. Unamuona mtu ana wivu, ana wivu kabisa juu ya position ulionayo, juu ya namna unavyofanya kazi zako katika ubora. Ile hali ya wivu inamletea stress kule ndani, inamtofautishia ulimwengu wake wa ndani na wa nje. Kunakuwa hakuna maelewano. Kwa hiyo anapata stress kwa sababu ya wivu alionao. Ule wivu ule unapotengeneza stress, unazalisha sasa matendo ambayo yanakuja kuzaa balaa tu miongoni mwa watu. Sasa tukipata nafasi, kama ni leo au ni siku nyingine, tutakapoangalia dhana ya utawala bora ndani ya kanisa, unaweza ukaona mambo haya. Unaweza kuona mambo haya. Tumezoea tu Kuwaambia watu wanasiasa, serikali, utawala bora, utawala bora, lakini dhana hii kanisani haipo, na ambapo inatakiwa ndio iwe kipaumbele, iwe ndio inaonekana huko kanisani. Sasa nisikilize kwa makini. Wataalamu wanasema ni vigumu kuiepuka stress kabisa. Ni vigumu kuiepuka stress kabisa. Kama unataka kufanikiwa katika maisha, katika ndoa, katika uongozi, wanachoshauri ni kujitahidi kuitawala stress, kurecover from it, kuifanya isikuletee madhara. Sasa njia mojawapo ya kufanikisha hilo, kama nilivyosema, ni maombi. Na wasomi wametofautisha kati ya hii unaweza ukaisomaje? Inasomwaje? Eustress, si ndio? Eustress wametofautisha na hii hapa, kama mnaona vizuri, distress. Wameitofautisha kati ya eustress na distress. Hii eustress ni stress nzuri, hii distress ni stress mbaya. Nitakueleza. Wanasema wataalamu au wasomi kwamba eustress imetokana na neno la Kigiriki eu, ikiwa na maana njema, good, good. Na distress ni stress ambayo haitawaliki, inayokufanya usiwe na ushirikiano kati ya ulimwengu wako wa ndani na ulimwengu wako wa nje. Hiyo ni distress ambayo inakupelekea katika stress mbaya, au ndio hiyo tunaita sasa distress. Hii itakuletea kama nilivyosema vidonda vya tumbo, itakuletea pressure, itakuletea kisukari, itakuletea constipation, itakufanya ukose usingizi, itakupunguza uzito au itakuongezea uzito. Unajua mtu anaweza kuwa na stress akawa anakula kupita anakula kupita kiasi, kwa hiyo mpaka anakuwa anapata uzito uliopitiliza. Ni stress wakati mwingine. Au mtu anapungua sana uzito kwa sababu ya stress. Unaweza ukapata heart attack, unaweza ukapata change of sexual drives. Lakini eustress hii ni stress nzuri ambayo inaboresha afya ya mwili na akili. Sawa sawa? Kwa uumbaji wa Mungu, eustress ni stress nzuri. Kwa mfano umepandishwa cheo. Umepandishwa cheo na unahisi kwamba yale majukumu hutayaweza. Jamani, mimi elimu yangu na cheo nimepandishwa. Kwa hiyo unapata stress ambayo inakufanya ujitahidi zaidi. Umeona? Sasa hiyo ni stress nzuri. Umepandishwa cheo lakini unaona kwamba kama hutaweza. Kwa hiyo una struggle ili uweze. Ni stress nzuri. Ni stress nzuri. Na ndio maana mara nyingi mtu akipewa kazi alafu akiwa anaona kama anaiweza sana, hawezi kufanya vizuri. Mara nyingi hawezi kufanya vizuri. Lakini yule mtu ambaye anaona kwamba hii sitaiweza hii, yani huyo most likely anaweza kufanya vizuri kwa sababu ile stress inamsaidia kupambana, kupambana, kupambana kufanya vizuri. Na ndio maana Mungu siku zote aliwapa madaraka, aliwachagua wale ambao walikataa kuchaguliwa, walikataa kutumika. Hao ndio aliwapa kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wana stress, wakina Kanyika. Nakataa uchungaji, utapewa tu. Kwa sababu una stress. Ile stress itakusaidia kufanya nini? Itakusaidia kufanya majukumu yako vizuri. Kwa sababu unaona kabisa kwamba sitoshi hapa, sitoshi. Yaani nahitaji kufanya hivi. Kwa hiyo utaomba, utafanya nini? Kuliko yule mtu ambaye anasema ah, mimi naweza. Mimi naweza. Amerelax kwa sababu anajua anaweza. Hana stress. Hana stress. Kwa hiyo hii stress hii ni nzuri hii. Ni nzuri hii. Unapata stress ya, kwa hiyo hiyo stress inakufanya utafute mbinu ya kufanya kwamba ufanye hayo majukumu yako katika ubora. Kwa hiyo stress hii inakupa ubunifu, inakupa kufikiri, inakupa kufanya vizuri. Mtu mwingine akasema stress itself Is the psychological response to any change, good or bad, that alerts the adaptive fight or flight response in the brain and body. Stress ni kitu kizuri tu kinachokupa maandalizi ya kupambana au kuruka katika mwitikio wa mambo ambayo yametokea katika maisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumeelewa hapo eustress na distress? Tumeelewa vizuri au unanena kwa lugha hapa? Haya. Nisogee taratibu, nisogee taratibu. Stress, ile distress mbaya siku zote inakupa upofu. Unashindwa kuona vitu au unashindwa kuona hoja katika namna inavyokupaswa uone, kwa sababu huna utulivu ndani. Huna utulivu ndani. Kwa hiyo inakupa upofu. Wenzako wanakutazamisha ili kabisa, lakini wewe huoni, kwa sababu stress imeshakupa upofu ndani. Kwa sababu kumbuka, nilikwambia unaweza ukawa na stress kwa sababu tu unajidharau wewe mwenyewe miongoni mwa watu. Kwa hiyo ukiwaona watu sema, yani unapata stress kwamba hawa wamenizidi au, kwa hiyo wewe hujiamini. Kwa hiyo ile inakupa stress. Ukishapata hiyo stress inakupiga upofu. Kwa hiyo hata ikija hoja nzuri namna gani huwezi kuiona kwa sababu una stress tayari. Ndio maana kuwa na kiongozi asiyejiamini ni shida sana, ni tatizo, kwa sababu watu watafanya mambo tu kwa nia njema, lakini yeye atafikiri the other way round. Kwa sababu ya nini? Ana stress. Na mnajifanya mmesoma sana. Sasa kwani sisi tatizo letu ni kusoma? Shida yetu sisi ni kwenda shule. Imetokea tu. Imetokea tu. Wewe jiamini. Mungu amekupa hiyo nafasi, wewe jiamini. Mwalimu wangu mmoja, profesa mmoja alisema unapokuwa kiongozi, yani unaposimama na kuaddress wengine, yani sahau kabisa hali zao kule. Wewe angalia wajibu wako. Sahau kabisa. Ukianza kufikiri kwamba sijui kule kuna